Tshisekedi, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waheshimiwa mawaziri na viongozi mbalimbali kutoka Kongo na kutoka Tanzania, ndugu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania na ndugu wa Kongo. Awali ya yote napenda tena kurudia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Kongo kwa kupanga ziara ya kuja kututembelea yeye pamoja na msafara wake kuja Tanzania. Tunamshukuru sana, asante sana Mheshimiwa Rais. Napenda pia kutumia fursa hii kurudia tena kumpongeza kwa kuchaguliwa kwake kuwa rais kwenye uchaguzi mkuu wa kidemokrasia uliofanyika mwezi Disemba 2018. Ushindi aliyoupata ni ishara ya imani kubwa walionao wananchi wa DRC juu yake, lakini pia ninampongeza kwa sababu demokrasia ya kweli imeonekana na ndiyo maana ameweza kushinda na kuwa rais katika kipindi hicho alichochaguliwa. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Ziara ya Mheshimiwa Rais Tshisekedi nchini inatoa fursa kwa nchi zetu mbili kuanza zaidi uhusiano na ushirikiano kati ya nchi hizi mbili. Tumekuwa pamoja kuanzia jana na leo tumezungumza baadhi ya masuala ambayo tumesisitiza ni kukuza ushirikiano kwenye masuala ya kiuchumi. Hii inatokana na ukweli kuwa licha ya kuwa uhusiano wa muda mrefu, ushirikiano wetu katika nyanja za kiuchumi sio mkubwa sana, na Mheshimiwa Rais Felix amezungumza mwenyewe. Kwa mfano, biashara kati yetu ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 305 na 375 tu kwa mwaka 2018, na miradi ya uwekezaji kutoka DRC ambayo imesajiliwa na kituo chetu cha uwekezaji ipo 8 tu, na ambayo thamani yake ni dola za Marekani milioni 5.77 na imetoa ajira ya watu 418 tu. Ni Watanzania wachache pia tu ambao wamewekeza nchini DRC katika sekta ya usafirishaji na madini. Angalau kwenye uchukuzi kunaimarisha kidogo. Mwaka jana DRC iliongoza kwa kupitisha mizigo mingi katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Ilipitisha mizigo yenye tani milioni 1.78 ukilinganisha na mwaka juzi ambapo walipitisha tani milioni 1.176 kwa mwaka 2017. Hata hivyo, mtakubaliana nami kuwa kiwango hiki ni kidogo sana ukilinganisha na ukubwa wa nchi zetu na fursa zilizopo. Nchi ya DRC ni ya pili kwa ukubwa katika Afrika na sisi Tanzania ni wa 13 kwa ukubwa. Mpaka wetu unaanzia Kigoma unaenda unashuka hadi Katavi na Rukwa, na kama alivyosema Mheshimiwa Rais, urefu wa mpaka wa DRC na Tanzania ni takribani kilomita 554. Ni nusu ya kilomita zinazotoka Moa kwenda Msimbati kwenye mpaka wa Tanzania na Bahari ya Hindi ambapo ni kilomita 1422. Mpaka wa Tanzania na DRC kilomita 554. Ni eneo kubwa sana. Lakini nchi hizi zote mbili zina idadi ya watu wapatao milioni 140. DRC ni watu milioni 86.5 na sisi ni milioni 55. Kwa hiyo mbali ya kuwa na idadi hiyo kubwa, lakini pia Tanzania na DRC tuna kila kitu. Ardhi ni ya rutuba, rasilimali za misitu, madini, gesi, mafuta na kadhalika. Hivyo kwa kuzingatia haya yote, tuna umuhimu mkubwa wa kufanya biashara iliyo kubwa na kwa faida ya nchi zote mbili. Ndio maana kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais, tumezungumzia sana katika eneo la biashara na uwekezaji. Tumekubaliana kushirikiana kuondoa vikwazo vya biashara na uwekezaji kati yetu ili kuendelea kuwahamasisha wananchi wetu kutumia fursa zilizopo. Kupitia kwa Mheshimiwa Rais Tshisekedi, nimewakaribisha wananchi wa DRC kuja kununua bidhaa zinazozalishwa hapa nchini ikiwemo mahindi, mchele, mazao ya jamii ya kunde, saruji, sukari, bidhaa za chuma, mafuta ya kula na kadhalika. Aidha, nimewakaribisha wananchi wa DRC kuja kuwekeza nchini kwetu kwenye sekta ya viwanda, kilimo, uvuvi, utalii, madini na kadhalika. Kwa hiyo kila kitu tunakaribishana na sisi wote ni ndugu, na kwamba watu wa DRC waione Tanzania kama nchi yao na Watanzania waione DRC kama nchi yao. Na katika kufanikisha hilo, tumekubaliana kuzihimiza taasisi zetu za kifedha hususan benki kufungua matawi kwenye nchi zetu mbili ili kuwarahisishia wananchi kufanya shughuli za kibiashara. Hii ni opportunity nyingine wakuu wa mabenki mbalimbali. Nakumbuka CRDB wamefungua matawi mpaka Burundi. Sasa ni wakati wa kufungua matawi mpaka DRC ili kusudi kufacilitate biashara itakayokuwa inafanyika kati ya wananchi wa nchi hizi mbili. Mbali na biashara ya uwekezaji, tumekubaliana pia na Mheshimiwa Rais kubadilishana uzoefu katika kutumia vizuri rasilimali zetu ili ziweze kuwanufaisha wananchi wetu. Kama ilivyosema awali, nchi zetu mbili zimebarikiwa kuwa na utajiri mkubwa wa maliasili, madini, rasilimali za misitu na kadhalika. Nimemwarifu Mheshimiwa Rais kuwa hivi sasa nchi yetu imeanzisha masoko ya madini, na hivyo tunawakaribisha wananchi wa DRC kuja kuuza madini yao hata hapa Tanzania, ili mradi wao wanazingatia tu sheria. Nimewakaribisha wawekezaji kutoka DRC kuja kuwekeza kwenye sekta ya madini, ikiwemo kuanzisha viwanda vya uchenjuaji na kuongeza thamani kwenye madini yatakayokuwa yanapatikana. Zaidi ya hapo, kama mjuavyo, nchi zetu mbili zinashirikiana katika kutafuta gesi na mafuta kwenye ziwa Tanganyika. Tumekubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba swala hili sasa tuliwekee nguvu kubwa ili gesi na petroli na mafuta yatakayopatikana yaweze kusaidia na kuleta uzalishaji kwa faida ya nchi zote. Tumezihimiza mamlaka husika za nchi zetu kuongeza kazi ya utekelezaji wa makubaliano, yani Memorandum of Understanding yaliyosainiwa mwaka 2016 sasa yatumike rasmi. Maeneo mengine ya ushirikiano ambayo tumekubaliana na Mheshimiwa Rais ni kwamba ni katika ushirikiano wa ujenzi wa viwanda, kilimo, utalii, uvuvi, afya, ulinzi na usalama, utunzaji wa mazingira, sanaa, michezo, utamaduni na kadhalika. Kwa mfano, tulikuwa tunazungumza kuhusu swala la Kiswahili. Kiswahili ni lugha ya 10 inayozungumzwa duniani, inazungumzwa sana. Na bahati nzuri lugha ya Kiswahili imeshakubalika kutumika kwenye African Union, lakini pia imeshakuwa adapted kwenye East Africa Community. Kwa hiyo nimemwomba tupe sapoti, na hasa kwa sababu ameelezea na yeye kwamba maeneo mengi yanazungumza Kiswahili katika nchi yake, na amekubali pia tupeleke kule walimu watakaoweza kufundisha kwenye vyuo vikuu na mashule mbalimbali ya DRC waweze kufundisha Kiswahili na kadhalika.
Lakini pia tumekubaliana katika masuala ya ulinzi na usalama, ikiwa ni pamoja na kutumia vyuo vyetu vya kijeshi na vya usalama kuwafundisha ndugu zetu wa DRC kadiri watakavyoona, na Mheshimiwa Rais amekubali hili pia. Mheshimiwa Rais pia amenieleza kuhusu alivyoridhishwa na ujenzi wa standard gauge na pamoja na maendeleo ya huduma zinazotolewa kwenye bandari yetu, na amefurahishwa na hilo, na amesema kwa sasa hivi anakwenda kujipanga vizuri zaidi namna ya kuendelea kuitumia vizuri bandari ya Dar es Salaam, na hasa tukizingatia baadhi ya vikwazo vidogo vidogo walivyokuwa vinapatikana, tumeahidi kwamba tutavishughulikia. Kwa bahati nzuri nchi yetu inaunganishwa na shoroba 6 za usafirishaji, yani transport corridors, ambazo zinaanzia kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Shoroba ya kwanza ni kutoka Dar es Salaam, Tunduma au Makonde, Kasumbalesa na Lubumbashi, Kolwezi kule DRC. Lakini transport corridor nyingine au shoroba nyingine ya pili ni kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma hadi Kalemie kule kwenye bandari ya Ziwa Tanganyika. Njia nyingine au shoroba nyingine ambayo inatumika kwa ajili ya usafiri kwenda DRC ni ile inayotoka Dar es Salaam kwenda Kabanga au Kobero, Bujumbura hadi Uvira. Nyingine ya nne ni ile ya kutoka Dar es Salaam kwenda Rusumo, Kigali hadi Bukavu. Na ya tano ni ile ya kutoka Dar es Salaam, Rusumo, Kigali hadi Goma. Na ipo ya sita inayotoka Dar es Salaam, Mpanda, Kalema hadi Moba. Kwa hiyo haya yote ni maeneo ambayo yanarahisisha usafirishaji kati ya nchi hizi mbili, DRC na Tanzania, katika urefu wa kilomita 454. Hivyo tumekubaliana kutumia shoroba hizo ili kukuza biashara na uwekezaji kati yetu. Na katika hilo nimemwarifu Mheshimiwa Rais kuwa kuhusu hatua mbalimbali ambazo nchi yetu inachukua kuboresha huduma za usafirishaji na uchukuzi. Kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam nimemwarifu kuhusu kuanza kutoa huduma za pamoja za bandarini, yani electronic single stop shop, ambazo bahati nzuri wamemueleza alipokuwa kule, zinazotolewa kwa masaa 24 kwa siku 7 za wiki. Hatua za kudhibiti vitendo vya wizi, na kwamba hivi sasa tunafanya upanuzi mkubwa wa bandari ya Dar es Salaam ili kuiwezesha kupokea shehena kubwa za mizigo. Kwa bahati nzuri baadaye leo ameona hali halisi ilivyo. Zaidi ya hapo, nimemweleza kuhusu uamuzi wetu wa kuongeza muda wa kutunza mizigo ya DRC kutoka siku 24 hadi siku 30 na kuondoa katazo la ufunguaji wa makontena, yani stripping, na kufuta tozo, yani escort fees ya dola za Marekani 600 kwa ajili ya kuwawezesha maofisa wa TRA kusindikiza mizigo kwenda DRC. Haya yote tumeyarekebisha. Nimemwambia kuwa mamlaka ya bandari imefungua ofisi mjini Lubumbashi ili kuwarahisishia huduma wafanyabiashara wa DRC. Sambamba na hayo, nimemwarifu kuhusu ujenzi wa reli ya kati kama nilivyosema, lakini pia katika ujenzi huo wa reli ya kati ambayo unaendelea, tumekubaliana na yeye amefurahi kwamba ile reli tutakayoijenga kutoka Isaka Kwenda Rusumo hadi Kigali iendelee mpaka Eastern Congo, ili mizigo hiyo iwe yote inakuja kupitia kwenye bandari ya Dar es Salaam. Na katika hilo akaniomba sana nimpigie debe sana ili aendelee kukubaliwa awe mwanachama wa East Africa Community. Na mimi nikaona hiyo ni njia nzuri, nimemhakikishia kwamba na mimi nitakuwa mmoja wa wapiga debe ili aweze kuwa registered kuwa mwanachama wa East Africa Community. Nimemwarifu kuwa pia tunafanya ukarabati wa mabehewa na tunafanzia, tumeshapata tendera wa kufanya ukarabati wa MV Liemba inayotoa huduma kwenye ziwa Tanganyika, na tunakamilisha taratibu za kuwapata wakandarasi wa kujenga meli zingine mbili mpya, moja yenye uwezo wa kubeba abiria 600 na mizigo tani 400 na nyingine itakuwa ya mizigo pekee ya tani 2000. Na mimi nimemwomba aimarishe pia ile bandari ule upande wa DRC, nafikiri inaitwa Kalemi. Nimepatia, si ndio? Ili kusudi tusiwe na matatizo tunaposafirisha mizigo yetu na wananchi wa DRC waweze kufanikiwa vizuri. Zaidi ya hapo, nimemweleza maendeleo ya ujenzi wa barabara mbalimbali katika nchi yetu kutoka katika mkoa wa Kigoma, Katavi. Nimemwelezea kwa mfano barabara ya Tunduma, Sumbawanga na kadhalika. Tumemzungumza pia kuhusu swala la anga, usafiri wa anga. Nimemweleza sisi tumeshanunua ndege 6, lakini pia kuna ndege zingine 2 nazo zitaingia, ili kwa kupitia shirika la Air Tanzania na Air Congo ziweze kutoa ushirikiano ili ndege ya Air Tanzania ikubaliwe kuwa inaenda kwenye baadhi ya miji ya DRC, na hii itafacilitate zaidi masuala ya biashara kati ya nchi hizi. Nina uhakika Wakongomani ambao wanajua kufanya biashara vizuri watakuja Kariakoo na kuchukua nguo na kupeleka huko, na Watanzania nao watakwenda huko katika miji, wataleta vitenge vya Kongo tulizoea kuvijua na kadhalika, vikaletwe Tanzania, na hii ndiyo biashara ya nchi hizi. Nimemhakikishia kwamba sisi kwetu Tanzania na Kongo ni ndugu, na undugu huu umekuwepo tangu enzi za wakina Nyerere na viongozi wengine wakubwa wa kutoka Kongo, wakina Lumumba, wakina Tshisekedi na wengine wengi, na kwamba mimi namuona huyu ni kama ndugu na anaweza akawa mkombozi wa DRC, na nimemuomba akashughulikie shida za watu wa DRC, akashughulikia shida za watu wa DRC kwa ajili ya kuikomboa DRC, kwa sababu DRC haikutakiwa uchumi wake uwe unakuwa kwa 4%, haikutakiwa inflation iwe pale. Kwanza ni nchi kubwa ya pili katika Afrika, ina madini kila mahali, ina shaba, ina dhahabu, ina kila kitu kilichoko kule. Kwa hiyo kuwa katika hali hiyo, wapo watu walioifikisha pale. Sasa yeye akafanya total transformation ya kuitengeneza DRC mpya, na nilivyokuwa namuona Mheshimiwa Rais huyu anaweza na anaweza kweli, na nimemhakikishia support ya Tanzania kwa 100%. Na yeye amekiri, ameniambia mimi nalingana na kaka yake wa kwanza kuzaliwa, na mimi nikamwambia analingana na mdogo wangu aliyezaliwa mwaka 63, lakini ni mdogo wangu aliyekunywa maziwa vizuri akanizidi mimi. Kuhusu mahusiano ya tume za pamoja Kwa lengo la kukuza ushirikiano kati ya nchi zetu, tumekubaliana kufufua tume yetu ya pamoja ya ushirikiano ambayo kama alivyozungumza yeye haijakutana tangu mwaka 2002. Leo ni 2019, lakini tume hii haijakutana tangu mwaka 2002. Kwa hiyo mnaweza mkajua ni kwa namna gani tulikuwa tumelala. Na hili ni kosa letu sisi wa Tanzania na ni kosa la Wakongo. Mawaziri wako hapa na yeye ameniahidi kwamba atakapokwenda kuunda baraza lake la mawaziri atahakikisha hii tume ya pamoja inakutana ili kurevive masuala ya maendeleo katika nchi hizi mbili. Tumechelewa. Tumechelewa. Na mimi niwaambie ndugu zangu wa Kongo na ndugu zangu wa Tanzania, tumechelewa.